Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ikhwani fillah wa ahbabi alkiram, ndugu zangu, ni shukurani zake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amejalia tumefikia wakati huu ikiwa tumemaliza swala ya Ijumaa, nikitarajia sote tumetekeleza ibada hii. La msingi ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aitakabalia ibada yetu hiyo ya swala ya Ijumaa. Tumo ndani ya nasaha zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, nasaha ambazo zinatulea sisi na kupatia malezi na mafunzo yaliyo mema, nasaha ambazo kushikamana nazo ni kufaulu kwetu ndugu zangu hapa duniani na vile vile kufaulu kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hatari kubwa tena kubwa ndugu zangu, pale ambapo utakuwa sisi tumejiweka mbali na yale mafunzo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hatari kubwa sana. Ndio tunaona maisha yetu yanakwenda sege mnege kwa sababu tumejiweka mbali na mafunzo ambayo mtume wetu amekuja nayo. Ni sisi kushikamana nayo ili tuweze kufanikiwa maisha yetu ya hapa ulimwenguni na vile vile maisha ya akhera. Ndugu zangu, nasaha yetu ya leo ni hadithi ambayo kidogo ni ndefu, lakini nimependa nichukue sehemu ndogo ili tuende kulingamana na wakati wetu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, wa'lam anna fi sabri ala ma takrahu khairan kathira, nafahamu hakika katika subra, yani kusubiri juu ya lile ambalo walichukia, kuna khairi nyingi sana. Yani mwanadamu anaposubiri juu ya jambo ambalo lamchukiza, na bila shaka subra huwa ni katika jambo ambalo si zuri. Subra ni katika jambo ambalo linaumiza moyo wa mwanadamu. Subra ni kitu kigumu sana ndugu zangu. Wengi tunafeli katika subra, wengi hatuna subra, wengi hatuna uvumilivu. Subra yetu ni ya siku mbili halafu imemalizika. Subra ni kitu muhimu sana, kujenga ule moyo wako kwa kuvumilia kwa Allah, kwa kustaka radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo zito sana. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema, nafahamu hakika katika subra ile ambayo waisubiri juu ya jambo ambalo la kuchukiza ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, kwamba basi subira hiyo ndani yake kuna kheri nyingi sana, kuna kheri kubwa ndani yake. Wa anna nasra maa sabr, nafahamu hakika nusra iko pamoja na subra. Ndugu zangu, ili tupate nusra, tupate kushinda, tupate kufaulu, ni pale ambapo tutashikamana na kusubiri. Ndugu zangu, ni wangapi ndugu zangu walioharibu mambo yao kwa sababu ya ukosefu wa subra? Ni wangapi? Siku mbili tatu ameshachoka huyo, kwa kwamba ninavumilia. Mvumilia muda gani? Kumbe siku mbili tu, amevumilia wiki moja tu tayari ameshachoka. Yuona dhiki, yuona madhila, yuona kuteseka, yuona shida, tayari ashakwenda kuachana na hilo jambo, alafu mwisho wa kwisha anarudi tena najuta, nakuja kujutia. Ni ndoa ngapi zimeharibika? Talaka ngapi zimepita kwa sababu ya misukosuko kidogo imetokea ndani ya nyumba, tayari talaka inapita. Subra ikakosekana, mke omba talaka. Subra ikakosekana kwa mume, huona si mke huyu wa kuishi naye, tayari anamwacha. Alafu mara anakuja anajuta, wanarudiana tena, wanaishi katika maisha pengine pia ya uzinifu. Subra ni kitu muhimu ndugu zangu. Kila ushindi na kufaulu, basi huwa ndani yake kuna uvumilivu. Sisi tukiangalia tukipiga darubini tunapata kwamba wengi waliofaulu ndugu zangu wamepitia katika dhiki. Wengi waliofaulu kule kufaulu kwao kumepitia baada ya dhiki. Watu wakasema baada ya dhiki ni faraja. Msemo wa Kiswahili huo, msemo ambao umeambatana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wa anna an-nasra ma'a sabr, hakika ushindi na kufaulu kuko pamoja na kusubiri. Na vile vile akasema wa anna alfaraja ma'a alqarbi, hakika ile faraja iko pamoja na dhiki. Ili yani ile dhiki ambayo utakuwa nayo ndugu yangu, kakaangu na dadangu, ile dhiki basi iko pamoja na faraja. Lakini hiyo taka imani kubwa sana na uvumilivu mkubwa sana.
Si jambo la rahisi. Yaani unaishi ndani ya shida, ndani ya tabu, lakini moyo wako unakwambia hii dhiki ambayo niko nayo yatengeneza faraja, hii dhiki ndio nayo yatengeneza kheri huko mbele. Wewe umebaki katika dhiki ile, lakini ukiwa na matarajio ya kwamba mbele yake kuna nini, kuna kheri. Na hivi ndivyo ilivyo. Tukiangalia katika visa vingi vilivyopita tunakuta ilikuwa hivyo. Tuangalie Nabii Yusuf alayhi salam, misukosuko alipata na ndugu zake, mwisho wake ilikuwa nini? Ilikuwa ni faraja kwake, alikuja kwa mfalme katika mji wa Misri, na mifano mingi ambayo imo tukisoma ndani ya Qur'an, ndani ya vitabu, kwamba wengi waliofaulu ndugu zangu walipitia kwenye misukosuko. Tukiangalia hata katika mifano yetu ndugu zangu ya maisha yetu, utakuta wengi ambao wamefaulu wamepitia misukosuko, mpaka tunapiga mifano ama tunaotesha vidole, wameona fulani yule fulani ya kwanza aliuza mchicha yule, alikuwa akiuza mchicha na baiskeli akizungusha, ndio maana sasa amefikia pale. Umeona fulani yule fulani kwanza alikuwa akiuza nazi yule, alianza kuuza nazi yule mahali fulani, alikuwa akiuza pale kwenye mwembe pale, ndio amefikia pale. Umeona yule kwanza alikuwa ni boda boda yule. Mifano mingi sana ipo, mifano mingi ipo sana. Ni sisi kuwa na subra ndani ya maisha yetu, ndoa zetu ziwe yani tutazidhibiti vizuri na kuwa na subra. Ndugu zangu, ndani ya maisha hii dunia haijasimama katika hali moja, ndugu zangu. Hii dunia haijasimama katika hali moja. Dunia ina mawimbi kama tunavyoona bahari, bahari haijatulia. Bahari haijatulia na mawimbi, cheza cheza bahari. Ndivyo haya maisha ya dunia ndugu zangu, yanacheza huku yanacheza huku, leo yanakupeleka huku, kesho yanakupeleka kule. Hakuna mahali ambapo ndugu yangu, kakangu na dadangu utakwenda kuishi wewe kwa utulivu ukose misukosuko. Hakuna ndani ya hii dunia. Katika kila hali utakayokuwa nayo, ujue kwamba hiyo hali lazima kuna mitihani fulani ambayo itatokea hapo ndani. Kila hali wewe utasema wacha nijenge nyumba yangu, nikodishe watu, mwenyewe itanisaidia. Kweli Mungu anaweza akakujalia ukajenga nyumba yako vizuri, ukapata wapangaji, lakini hao wapangaji atakuletea misukosuko, hao wapangaji atakuletea mitihani, atakuvumilie, uwasubirie. Kuna mmoja atakuwa haelewi, mmoja anakucheleweshea pesa, mwingine atakuwa mfidhuli, mwingine atakuwa hivi. Unatafuta mke waoa, ndoa ni kheri, ndoa ni baraka, ndoa ni ibada, lakini ndani ya hiyo ndoa kutakuwa na misukosuko. Misukosuko, pamoja kwamba tumeambiwa kwamba ni utulivu, na ni utulivu kweli ndani ya ndoa, lakini ujue ndani ya hiyo ndoa kutatokea misukosuko. Ili tulijue ndugu zangu. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuishi ndani ya hii dunia akaepukana na misukosuko, akaepukana na mitihani, kwamba mimi wacha nifanye hivi, kwa kufanya hivi nitapumzika, nitakuwa mwenyewe naishi, sina balaa balaa na mtu, sina maneno maneno na watu. Hapana ndugu yangu, tasalimika upande huu, lakini ujue kutatokea jambo jingine, iwe ni mtihani kwako. Kazini kwako unapofanya, mshahara mzuri wapata, lakini kutakuwa na hali fulani ndio mtihani kwako, lazima itakuwa hiyo. Pengine patakuwa pana kazi nyingi za kukuchokesha, usubiri katika hilo. Pengine utakuwa maelewano ya yule bosi, wamuona bosi kama ni jeuri jeuri, hiyo ni mtihani, uvumilie. Pengine kati yako wewe na mfanyaji kazi mwenzio, pengine hamuelewani, yani kutatokea sababu nyingine hii na ile itakuwa ndio mtihani. Haya maisha ndugu zangu ndivyo hivyo. Leo mtu anakuambia mimi afadhali ningejenga sehemu fulani, afadhali ningehama mimi nikajenga Bamburi, ningehama nikajenga Mtwapa, ningehama nikajenga huko Lungalunga sijui wapi, kwa sababu hapa kuna fitna, hapa kuna watu wako vile. Wafikiria huko ndio kuna usalama. Huko nako pia mitihani ipo, kwa sababu kuna binadamu huko pia. Utakwenda kuishi na viumbe vingine, utaishi na binadamu na mitihani tumekiwa sisi binadamu. Lengo ni Allah kutuangalia wapi ambapo sisi tumesimama. Ili tulijue ndugu zangu, wa anna ma'al usri yusra, hadithi na malizia inasema, na hakika kila penye na uzito na wepesi, kama ilivyokuja katika ndani ya Qur'an, inna ma'al usri fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri, kila penye na uzito kuna wepesi. Kwa ule uzito kama tulivyosema ndugu zangu, ule unaleta nini? Unaleta wepesi, unaleta kheri. Ni sisi tulijue hili ndugu zangu, tuwe na ile imani ya kwamba hii dhiki nilionao na tatizo hili ambalo nilionalo kwa tengenezwa nini? Kutengenezwa kheri hapa ndani. Lakini ni imani ya juu sana hiyo, ambao wengi tunafeli ndugu zangu katika imani hiyo, wengi tunafeli. Kwa hiyo na tujifungamanishe na sabra. Sabra ni mlango mkubwa, ni mlango muhimu sana.
Allah jalla jalaluhu atupe subra ndani.